Kisingizio cha tatu kiwa nacho Mungu atakushangaa sana ni kisingizio cha kwamba sina vitu vya kutosha kukamilisha kile kitu kizuri ambacho nataka kukianza. Hiki kisingizio kiwa nacho Mungu atakushangaa kwa sababu yeye wakati anaanza kukuwa na vitu alianza kwenye ukiwa na utupu, halafu baadaye ndipo akaanza kusema na iwe nuru, ikawa nuru. Kumbe kwenye ukiwa na utupu tunaweza tukaanza vitu vya maana na vitu vya maana vikaonekana. Na kwenye ukiwa na utupu tunaweza tukawa tuna mawazo makubwa ingawa tuko kwenye ukiwa na utupu, halafu yale mawazo makubwa mbeleni tukafika sehemu ambapo tunaweza tukatamka kiwe kitu fulani kikawa, iwe hatua fulani ikawa, viwe matokeo fulani yakawa. Kwa hiyo siku zote ukisema sina vya kutosha au sina vitu vya kutosha kuanza au sina vitu vya kutosha kufanya hiki ambacho nataka kufanya, Mungu atakushangaa sana, kwa sababu hata yeye atakuhoji, atakwambia hata mimi sikuwa na vya kutosha vya kuanzia, ila nilianza.